Ambaye ilipashwa apewe heshima zake na afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa habari ya ujumbe wa asubuhi ya leo, nitanena nusu ya ujumbe. Nitatoka mwisho, nitaingia katikati. Halafu sehemu nyingine tutaendelea kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo amenipa katika siku ya leo ya ibada ya shukrani. Ninene neno la Mungu. Nitanena kwa ufupi sana. Lakini nimshukuru mchungaji kiongozi wa kanisa la ChemiChemi za Uzima, rafiki yangu mchungaji Manuel, kwa kunipa nafasi hii ili niungane naye katika ibada hii ya shukrani kwa Mungu. Ibada imekwenda vizuri kabisa, ibada ya kwanza. Ukiingia kwenye YouTube utaona mambo mengi mazuri ambayo mtumishi wa Mungu ametumiwa na Roho Mtakatifu kuyasema. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote mimi nimekuwa ninapenda sana kuwa natulia na kusikiliza neno la Mungu. Huwa ninajisikia raha sana. Bwana asifiwe. Punga mkono wako tokea huko chini. Sina dakika nyingi, na dakika chache. Hapa punga mkono wako. Mimi hujisikia raha sana ninapotulia na kusikiliza neno la Mungu. Halafu huwa ninaona madhabahu hii ni ndefu sana kwangu. Bwana asifiwe sana. Hii madhabahu ni ndefu. Ni madhabahu ya mwalimu wa neno la Mungu. Ni madhabahu ya nabii wa Bwana. Ni madhabahu iliyo ndefu sana. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi nashangaa sana watu wengine ambao wanalilia kusimama kwenye hii madhabahu. Lakini hii madhabahu mimi ninaiogopa sana. Na huwa sipendi, napenda nikae nipokee. Halafu punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni ibada ya shukrani. Niseme na mimi kidogo, wana wa Mungu. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Na shukrani huwa inaanzia ndani. Shukrani inaanzia ndani. Na Mungu anapendezwa sana na moyo wa shukrani. Na mtu aliyeokoka na Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima awe na moyo wa shukrani. Kwa nini mara nyingine tunashindwa kumshukuru Mungu? Kwa sababu mioyo yetu sio mioyo ya shukrani. Kama hauna moyo wa shukrani, hauwezi ukamshukuru Mungu wakati unapita kwenye mapito. Hauwezi. Maana Biblia inasema, na mwalimu wetu ameendelea kutufundisha kwamba hata kama unapita katika mapito, hata kama unapita katika mambo magumu, lakini katikati ya mapito hayo kunatakiwa kuwa na moyo wa shukrani. Unatakiwa kumshukuru Mungu. Inawezekana kumshukuru Mungu ukiwa gerezani. Inawezekana kumshukuru Mungu unapita katika mapito ya misiba. Wewe utasema haiwezekani, lakini wapo waliosimama wakamshukuru Mungu hata kwenye mapito. Haleluya. Wewe utasema haiwezekani, lakini Ayubu atasimama, atakuwa ni shahidi mwaminifu aliyesimama katikati ya mapito na bado akainua mikono yake akasema, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Atakuwa ni shahidi. Lakini nilipomwangalia Ayubu nikasema huyu baba alikuwa na moyo wa shukrani. Moyo wake ulibadilika ukajaa shukrani. Akasema hata kama mali zimepigwa, hata kama watoto wamepigwa, lakini atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, nataka kusema Mungu atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Atabaki kuwa mtenda miujiza. Haleluya. Atabaki kuwa mponyaji. Haleluya. Atabaki kuwa mwokozi. Haleluya. Tuwe na mioyo ya shukrani. Ayubu atasimama, atatu challenge kwamba nilipita lakini nilisimama. Akasema hata pasipo mwili huu Maana shetani alimpiga, alisema Mungu aguswe. Umemzingira huyu, umemzingira na mali, umemzingira na wigo, umemzingira huyu, anakula mikate na Blue Band huyu. Siagi, anasema Ayubu nilikuwa natembea kwenye siagi. Mguse uone kwamba ataonyesha moyo wa shukrani kwako Mungu. Kama hata kunung'unikia Mungu, kama hata kulaumu Mungu. Mungu akasema mguse muone. Mwili wake ukapigwa. Mambo mengine ungeweza kusema anashukuru Mungu, hajaguswa. Lakini alipoguswa na majipu, mke wake alimwambiaje? Mkufuru Mungu ufe. Lakini akasema, mwanamke wewe unataka tupate mazuri tu kutoka kwa Mungu? Sema huu ni moyo wa shukrani. Sema huu ni moyo wa shukrani. Sema huu ni moyo wa shukrani. Sema Mungu nisaidie niwe na moyo wa shukrani. Niwe na moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafakari nikasema, nitawaambia watu wa Mungu kwamba hatuwezi kumshukuru Mungu kama hatuna mioyo ya shukrani. Hatuwezi. Lakini kama utakuwa na moyo wa shukrani, utamshukuru Mungu kwa mazuri unayopata, hata katika mapito utamshukuru Mungu. Ayubu alisimama akasema, nitamuona Bwana hata katika mapito haya, nitamuona Bwana. Najua Bwana atatokeza. Unataka Bwana atokeze kwenye maisha yako, uwe na moyo wa shukrani. Mwisho wa Ayubu haukuwa kama mwanzo wake. Bwana aligeuza uteka wake. Bwana aligeuza uteka wake. Wale wale waliomnyoshea kidole, wale wale waliomsahau Ayubu. Ngoja nikwambie kanisa, unapopita usilaumu mtu yeyote. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Unakosea sana unapolaumu watu. Biblia inasema Ayubu mpaka wajakazi wake, mpaka watoto walimcheka. Mtu aliyekuwa na mali akabakia sifuri. Biblia yako inakwambia Ayubu alimlaumu mtu yoyote? Nyosha mkono niambie ni wapi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, wewe mbona unalaumu laumu sana? Kwenye mapito yako unamnyoshea mtu mwingine kidole. Mwambie umeferi mtihani, utarudia tena. Punga mkono wako, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu hakumlaumu mtu yeyote. Aliendelea kung'ang'ana na Mungu wake. Anasema nitamuona Bwana. Marafiki wakakata, waliokuja akawa wanakula nao wakakata, hawakuonekana. We kama unapita hatutakuja. Bwana asifiwe sana. Yaani tutasahau kama ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nisaidie. Na mimi nataka kuwa na moyo wa shukrani. Unayemnung'unikia ni nani kwako? Unayemlaumu ni nani kwako? Moyo unaonung'unika ni moyo usiokuwa na shukrani. Moyo unaolaumu ni moyo usiokuwa na shukrani. Huo ndio moyo unaonyosha vidole. Sema ndio. Mungu akusaidie, akupe moyo wa shukrani. Siku moja nilikutana na rafiki yangu mmoja, nampenda sana, yuko pale Morogoro, ni mwanangu. Akasema, unajua Catherine, nimepita. Nimepita, nimepita, nimepita. Wakaja watoto wake wa kiroho wakasema, mama umepita. Akasema, mwambieni Mungu aongeze mapito yangu, aongeze dosi, msiniombee ya kwamba nisiendelee kupita. Ombeni Mungu aongeze dosi ya mapito yangu, kwa sababu najua kiwango cha dosi ya mapito yangu ni kiwango cha kuinuka kwangu. Haleluya! Watu wengi sana hapa hawaelewi. Yaani wakuwa na waumini ambao hawaelewi. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe usisababishe niongee kwa sauti kubwa. Bwana asifiwe sana. Mchungaji ananiambia usio unaongea kwa sauti kubwa. Lazima niongee kwa sauti kubwa. Haleluya! Kwa kiwango cha mapito yako, kiwango hicho hicho ndicho utakachoinuliwa juu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, nikaambia msiniombee nitoke, mwambieni Mungu aongeze dosi. Mwambie aongeze dosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama dosi itakuwa ni kubwa, najua nitainuka katika viwango vya juu. Nataka nikutie moyo, unainuka mwanangu. Haleluya! Nasema unainuka, sema amina. Nasema unainuka, sema amina. Kwenye biashara yako unainuka, sema amina. Kwenye ndoa yako unainuka, sema amina. Wewe unaniangalia nini? Mimi nasema hivi, unainuka. Ni nani asemaye neno nalo likatimia ikiwa Bwana hakuliagiza? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninayo uhakika juu ya huyo Mungu ambaye ninamtumikia. Ninamtumikia nikiwa bado binti mbichi mbichi. Punga mkono wako, punga mkono wako. Nasema hivi, mtu mwenye moyo wa shukrani hana manunguniko, sema amina. Mtu mwenye moyo wa shukrani hana malaumu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiumwa hatujaja kukuona, sema haya ni mapito yako. Tena mchungaji, yani ndio mnajihalalishia msije kutuona. Oh, haleluya. Sema haya ni mapito yangu, sema amina kule. Mbona nyinyi mnakaa wazito wazito sana kama vile mmetengwa huko kisiwani? Je, mko pamoja na sisi au nyinyi mko kwenye sehemu yenu? Mimi nimesemaje? Kwa kiwango cha mapito yako ndicho kiwango cha kuinuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kufaulu bila mtihani, sema amina. Mimi nazungumza moyo wa shukrani. Maana moja kati ya mambo ambayo Roho Mtakatifu aliyejithibitisha hapa aliniambia nije nikwambie wewe leo, omba kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani ndio uliofanya wakina Paulo na Sila kwa gerezani baada ya kunung'unikia Mungu. Mchungaji alituambia hapa ni andiko lile kwamba kuna watu wanamnunia mpaka Mungu. Watu wanaomnunia Mungu hawana moyo wa shukrani. Kwani nafikiri ni rahisi tu, ni rahisi kujipima. Shika hapa, sema ni rahisi kujipima. Kama niliwahi kunungunika, kama niliwahi kulaumu, kama niliwahi kupiga majungu ya hapa na pale, mimi sina moyo wa shukrani. Funga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Moyo huu ni wa shukrani. Lakini jambo la ajabu, yani pamoja na wengine wametendewa kabisa, wengine wametendewa. Nikasema hivi niongee kwa mtu mmoja anaitwa Daudi. Jamani, Daudi alikuwa na moyo wa shukrani. Ndio maana Biblia inasema kwamba pale kwenye nani ameweka watu ambao walikuwa wamejipanga pale, waimbaji, Walawi. Asante mchungaji aliniambia bwana, watu waliowekwa kwa ajili ya kufanya shukrani kwa Mungu walikuwa watu wazito. Wewe ni mtu mzito. Wewe ni mtu mzito. Wale waliowekwa mbele ya sanduku la agano hawakuwa watu. Wakina Asafu unafikiri walikuwa watu wadogo? Wakina Hemani walikuwa watu wadogo? Wale waliwekwa pale na Daudi. Halafu nikasoma kitabu cha neno, sema yeye Daudi aliwapa zaburi. Hawakuimba kwa shauri yao, waliimba kwa amri ya mfalme. Hawa walikuwa wakina Asafu, wazee wenye ndevu zao, wamewekwa pale na makuhani. Wakaambiwa, Bwana sikilizeni, mtaimba mbele ya sanduku la nini? La agano. Alafu mfanye shukrani kwa Mungu mbele ya sanduku la agano. Nataka nikwambie, kila mtu aliye na sanduku la agano ana moyo wa shukrani. Acha mchungaji, mimi nina sanduku la agano liko hapa. Wewe hujabeba sanduku la agano wewe. Umelibeba sanduku la agano. Una Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote wako ndani yao.
Wewe umeibeba ikulu ya mbinguni, sema amina. Kuna watu bwana wanajifanya wanyonge wanyonge sana. Alafu shetani akiangalia anapiga kimkia che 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 che. Haleluya! Yaani anakushangaa sana. Unalialia wakati ikulu ya mbinguni iko ndani yako. Umembeba Mungu Baba, umembeba Mungu Mwana, umembeba Mungu Roho Mtakatifu. Tatizo liko wapi, mtu wa Mungu? Sema ni imani. Ni sawa na mtu aliyebeba silaha ambaye hajui namna ya kuitumia na wala asijue kwamba amebeba silaha. Unaona hiyo? Punga mkono wako. Haleluya! Watu wa kule chini, haleluya! Mbona kigeuka kunaona kama nyinyi hamsikilizi jamani? Jamani nisikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anabeba sanduku la agano lazima ndani yake ana moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikaa pale kwenye sanduku la agano. Si unaona bana? Nimepewa dakika chache kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hapa utaiona Nyakati wa Kwanza 16. Kasome mstari wa kwanza mpaka 43. Tuone Daudi alipopanga safu yake ya watu waliokuwa wanakaa pale. Halafu akawapa zaburi ambazo mimi nazipenda. Akasema hizi ndizo mtakazoimba hapa bwana. Wewe unakuja na zaburi yako. Zaburi walipewa na mfalme za kuimba mbele ya sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Eti mimi hapa wimbo huu mimi siupendi. Wewe tunaimba kwa amri ya mfalme. Punga mkono wako, punga, punga, punga. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana nikapewa tena kuhubiri mwakani. Ngoja nimalize hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndio. Ngoja nisome hapa, watu wanasema hiyo analeta bla bla zake hapa. Sio kweli. Alafu nitaingia kwenye ujumbe. Bado sijafika hapa. Nimefundishwa hiyo ndio introduction. Wewe cheka tu, nikiwa nahubiri mimi wewe cheka tu. Yaani cheka, mwambie jirani tucheke, tucheke, tucheke sasa. Amen, haleluya. Hii kitabu cha neno hichi kizuri hichi. Jamani, mkotini haya maandiko. Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 7. Siku ile kitu cha kwanza Daudi alichofanya ni kumkabidhi Asafu na wenzake zaburi hii ya shukrani kwa Bwana. Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 7. Biblia nimesoma ni neno. Daudi akamkabidhi Asafu. Asafu si ndio wale wenyewe watemi wa kuimba, si ndio mchungaji? Ndio watemi. Wazee wenyewe waliimba wenyewe na binti zao na watoto wao. Daudi alipofika pale akawakabidhi zaburi ya shukrani. Daudi alikuwa na moyo wa shukrani. Ndio maana ukiangalia unakuta kuna zaburi nyingi. Sasa zile zaburi za shukrani ndio ziko pale pale kwenye Nyakati wa Kwanza 16, soma mstari wa kwanza mpaka wa 43. Zile zote ni zaburi. Iko Zaburi 105, iko Zaburi sijui 90 na ngapi, 95. Punga mkono wako, punga mkono wako. Asante Yesu. Nikiimba asante ukisema amen maana yake umesimama. Asante Yesu. Amen. Wewe jirani yako kama hajasimama ujue amelala, unamwambia uitikia amen. Unaona hiyo? Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Kaa chini, hakuna kulala hapa, iruhusiwe. Sema amina. Mwambie jirani yako hakuna kulala hapa. Tukilala tunashuka hapa chini kama yule jamaa. Haleluya.
Sasa vigelegele tu mama Chibaya. Aha. Mstari wa 7 anasema kitu cha kwanza, sema kitu cha kwanza Daudi alichofanya ni kumkabidhi Asafu na wenzake zaburi ya shukrani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo alipokuwa ameleta lile sanduku la agano. Wakaambia, nyinyi makuhani hamtoki hapa, na ninyi waimbaji wa Lawi hamtoki hapa, lakini zaburi yenyewe ya kumshukuru Bwana ni hii hapa. Maana moja ya mambo ya kuyafanya mbele ya sanduku la agano ni kumshukuru Mungu. Na kama unaimba, unaimba kwa shukrani kwa Mungu. Na kama unasema maneno, unasema maneno ya shukrani kwa Mungu. Halafu haikuwa dakika 10 tu. Yaani wale waliwekwa pale pale, hamna kutoka. Kutoka kidogo unaenda chooni. Sema amina. Hey, hautoki pale. Mbele ya sanduku la agano hautoki. Unaenda chooni unarudi. Unaendelea kuimba zaburi. Jamani, Mungu asifanye kweli jamani? Lazima atafanya. Kama wanakaa kila siku usiku na mchana wakipaza sifa zao kwa Bwana, wakiimba zaburi za shukrani kwa Bwana. Punga mkono wako. Na vigelegele viwe vingi basi angalau. Haya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Haya, tukae bwana, tukae, tunaendelea. Haleluya. Soma Zaburi yote, ni assignment. Nyakati wa kwanza 16 mstari wa kwanza mpaka 43. Pale ziko zaburi kama 3 4 hivi. Hizi ni zaburi za shukrani kwa Mungu. Sema moyo wa shukrani. Daudi alikuwa na moyo wa shukrani kiasi kwamba akawaweka wale mangunji wa kusifa kwa Bwana, kila wakati wote waimbe sifa kwa Bwana. Mwambie Bwana asante, Bwana umetenda, Bwana tumeona mkono wako, tumeona umetuvusha, tumekuona Yesu. Hata katika vita hii tunayoenda kupigana, tunajua utatushindia, tunajua utatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Asante mzee. Ngoja nijifute, punga mkono wako. Mambo ni kusaidiana, sema mambo ni kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Sema moyo wa shukrani. Mwombe Mungu akupe moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi moyo wa shukrani ndio uliomfanya waweke pale makuhani ili wakae wafanye shukrani kwa Bwana usiku na mchana. Unatoka tu mara moja toilet, unarudi, unaendelea kumuinua Mungu. Alikuwa kwenye lile sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. We dakika nusu saa tu changamoto. Sema changamoto. Huyo hana shida sana. Changamoto huyo. Dakika 2 tu ameshatoka. Wewe ungewekwa mbele ya sanduku la agano, ungeweza wewe? Kule mngeweza nyie? Nasema mngeweza. Dakika 2 tumeshatoka nje wanangu. Na pale kwenye sanduku la agano, alafu Mungu mimi nampenda. Aliyegusa ovyo ovyo sanduku la agano kafanya nini? Kamfyatua. Wewe ungeshafyatuliwa siku nyingi. Punga mkono wako. Jamani wasee, mimi Mungu wa agano la kale nampenda sana. Alikuwa anashughulikia watu papo kwa papo. Afadhali Mungu wa Israeli angekuwa kama agano la kale. Yaani tusingekuwa na watu wenye changamoto kanisani. Maana kanaleta changamoto anafyatuliwa. Hastahili kuendelea kuishi duniani, analeta fujo. Hataki kufanya utulivu mbele ya sanduku la agano. Hataki kuimba shukrani mbele ya sanduku la agano. Hataki kuleta sadaka mbele ya sanduku la agano. Huyo afyatuliwe Bwana, asiwapo duniani, analeta fujo. Sema amina. Hawataki kutafyatuliwa duniani. Sema moyo wa shukrani.
Mungu nipe moyo wa shukrani. Mungu nipe moyo wa shukrani. Yaani wengine hapa ile pambi yangu naimbaga kila asante ye. Leo mtaimba mpaka mara 20. Hawataki. Mimi mwenyewe nina kitu, Bwana asifiwe. Yaani kila siku tu asante Yesu, asante. Hujatendewa wewe. Tumekaa hapo umechoka choka, sisi tumemwona Yesu. Tukienda kule shambani nyanya zinaiva, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Kumbe mmesimama, sikujua jamani, kaeni, ilikuwa ni mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kamuona Yesu. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Akienda kwenye mazizi yake, anaona mang'ombe yake yanavyotembea namna hii. Yanatembea namna hii. Anasema asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Kaa chini. Moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa shukrani. Jamani, taendelea kuimba asante Yesu, maana mimi nimemwona Yesu. Wapendwa, mimi nimemwona. Nilikuwa nakuja hapa nafanya morning glory mwaka jana, nikasema Mungu, wanangu wamemaliza shule, itakuwaje? Itakuwaje? Mmoja ni advocate, ni wakili, itakuwaje? Mmoja ni CPAT. Mungu, nikasema mimi nitaendelea kuja hapa. Nilikuwa nakaa pale, nikasema nitaendelea kumwomba Mungu. Inawezekana kweli watoto wangu wakapata kazi serikalini? Inawezekana. Mungu, Mungu, Mungu fanya, Mungu, Mungu afanye. Wewe asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Sasa wapendwa, mkituona watu naimba kila wakati asante yetu, tuna yetu mambo. Amina. Tuna yetu mambo. Ndio maana ukisema wimbo mwingine wowote hatuna. Tuna wimbo wa shukrani kwa Mungu, maana tumemwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo rafiki yangu alikuwa anasema seme seme sana. Yake watu wanasema msiwe na stress nyinyi wazee. Tukamwambia hatuna hata stress, tunakwenda shambani kulima ili angalau tuongeze umri wa kuishi. Tunaangalia angalia nyanya, tunaangalia matango, lakini hatuna stress, tunaye Yesu na ameonekana kwetu. Kwa hiyo sikiliza mtu wa Mungu, mi ukiniona naimba asante Yesu, mi taimba tu mpaka niondoke hapa duniani, nitaendelea kuimba asante Yesu kwa sababu ninamuona. Maana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa zaidi ya Daudi. Aliamua kutengeneza kabisa waimbaji wakae mbele ya sanduku la agano, wao wanamsifu Bwana usiku na mchana. Hebu ngoja tusome andiko letu lile basi, muda wangu nakimbia. Haleluya, watu wa Mungu. Mnafurahi au hamjafurahi? Neno la Mungu sio la kupokea huku umenuna Bwana. Hii ni pilau, sema hii ni pilau. Pilau au biriani? Makofi kwa Yesu. Mimi nasema hivi, ukitaka kumuona Bwana, achana mambo ya kunungunikia watu wengine. Achana mambo ya kulaumu watu wengine. Kwa sababu nini? Ukiwa unanungunika nungunika na kulaumu, unakuwa na uchungu. Na mtu mwenye uchungu hafanikiwi hata siku moja. Bwana Yesu, hivyo nilivyovaa tu jamani. Wewe unaangalia tayari kwa nani nani? Mikono yake ya gauni kubwa, wewe inakuhusu nini? Mimi nimependa kushona mwenyewe. Asante Yesu.
Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Tukae basi jamani. Wao leo nahubiria watu hawana hata hela hapa, wamechoka choka wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini msilete hapa hela ya shukrani. Sadaka ya shukrani weka hapa, lileta hapa sio sadaka ya shukrani. Hii ni pembeni kabisa. Nahubiri huko naiangalia, najua nikitoka hapa mambo yamenyoka. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Nenda kupata chochote nyama choma. Bwana asifiwe sana. Sema moyo wa shukrani. Sema moyo wa shukrani. Sema Mungu nipe moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee ameshafundisha sana hapa kuhusiana na mambo ya shukrani. Kwani watu tuanze kurudia rudia mbali mambo kama ukusikiliza huko ushauri yako. Mimi nakwambia hivi, omba Mungu akupe moyo wa nini? Na ukiwa na moyo wa shukrani mambo yako yatanyoka. Utajifunza wapi moyo wa shukrani? Sikajifunze kwa Ayubu Alipita ana moyo wa shukrani. Bwana alimtokezea akapata watoto wazuri, wale wale ambao walikuwa wanamtushia vidole wakaja na dhahabu na fedha na nini. Wewe unataka watu wa pesa wakati huna moyo wa shukrani? Punga mkono wako. Haleluya! Bwana atageuzaje uteka wako wakati una moyo wa shukrani? Kuna laumu, hakuna aliye sababu ya matatizo yako, hakuna aliye sababu ya changamoto yako. Na wakati mwingine Bwana anakupitisha ili akuinue. Usimlaumu mtu yoyote, wewe uwe na moyo wa shukrani. Wale wale ambao hawaja kukuona, Bwana akigeuza uteka hawatakuja bure, watakuja na fedha, sema amina. Watakuja na dhahabu, sema amina. Watakuja na mahindi, sema amina. Watakuja na mchele, sema amina. Watakuja na sukari, sema amina. Watalipa ada za watoto wako, sema amina. Punga mkono wako. Wamepiga vigelegele wenyewe nilivyosema anakuja na wali wakafurahia. Maana wengine wanapenda sana kula wali. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani unafanya mambo mengi sana. Mimi nimepita kwenye Biblia. Pita pita pita. Alafu ngoja nikwambie, mimi wiki zima ilikuwa ni wiki la shukrani kwa Mungu. Yaani maombi yangu yote yalikuwa ya shukrani. Kwa sababu nafuatilia mafundisho ambayo mzee anafundisha. Nikasema kajiwekea mwenyewe wiki hili lote mpaka Jumapili ni maombi ya shukrani. Asante Mungu. Oh, tumekuona ChemiChemi za Uzima. Umemleta na fulani, umemleta na yule, umemrudisha na yule, na yule pale atarudi tu. Sema amina. Sema atarudi. Maana sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Maana Yesu asifiwe sana. Unaona padogo huyu anapiga ngoma. Hapo anagonga huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anagonga ngoma. Lakini nilikuja hapa madhabahuni nikasema, Mungu tenda Bwana. Tunataka wapigaji. Tunataka nani sijui. Sasa namshukuru tu Mungu. Dogo anagonga hapa ngoma tan tan tan. Paulo asipokuwepo huyu anagonga. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Twende katika kitabu kile cha Luka wakati tunamalizia. Nilikuwa nazungumza hapa kuhusu shukrani. Ujumbe wangu unasema mpe Mungu utukufu. Mrudishie Mungu utukufu. Kitabu cha Luka sura ya 17. Nitasoma kuanzia mstari wa 11. Kwa ufupi kabisa nitamaliza. Asante Roho Mtakatifu. Luka 17. Ujumbe wangu unasema kwa ufupi kabisa, mrudishie Mungu utukufu. Nikasema Roho Mtakatifu alivyonifundisha akasema, shukrani ni kumrudishia Mungu utukufu. Ni kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo siku ya leo nasema umrudishie Mungu utukufu. Luka sura ya 17 mstari wa 11. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Sema, walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda walitakasika. Ehe. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Sema akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Sema naye alikuwa Msamaria. Sema naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa 10? Hawakutakaswa 10? Huyo ni Yesu. Habari hii sio ngeni, tumeisoma mara nyingi. Akasema hawakutakaswa 10. Unaona? Sema hawakutakaswa 10. Wale kenda wa wapi? Sema wale kenda wa wapi? Nasoma mstari wa 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Ni katika huduma ya Bwana Yesu. Wakati na tafakari nikasema ujumbe mkubwa utakuwa ni nini? Ndani yangu nikapata msukumo wa kwamba kawaambie watu wa Mungu wamrudishie Mungu utukufu. Wamrudishie Mungu utukufu. Nikasema kwa nini? Akasema watu wengi, watu wangu ninawafanyia mambo, lakini hawanirudishii utukufu. Aha. Nikasema hebu ngoja, kuna kitabu nakipenda hapa, hicho cha neno. Tusome na hapo, si ndio jamani? Neno, kama una Biblia ya neno, kitabu cha Luka 17. Tumrudishie Mungu utukufu. Luka 17. Usisimame sasa, hata nikiimba saizi usisimame. Sante Yesu. Amen. Maka lazima niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma ule mstari wa 17, anasema Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja alionekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema kwa nini hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Hapa anasema kwa nini hawakurudi kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu. Na mimi nikaelewa kwamba kumbe unapomshukuru Mungu unamrudishia yeye utukufu. Maana pasipo yeye sisi hatuwezi nini? Hatuwezi lolote. Anayefanya ni Mungu. Hata ukifanikiwa kwenye jambo lolote, anayefanya ni Mungu. Hata kama umepata ajira, si kwa sababu ya elimu yako. Anayetenda ni nani? Ni Mungu. Hata ukifanikiwa kwenye ndoa yako, anayekufanikisha ni nani? Ni Mungu. Hata ukifanikiwa kwenye biashara zako, anayekufanikisha ni nani?
Unatakiwa umrudishie utukufu. Pasipo yeye sisi hatuwezi lolote. Maana Yesu asifiwe. Hatuwezi lolote. Kwa nini tunajitwalia utukufu? Pale ambapo unapopata kitu ukaacha kumshukuru Mungu, ukaacha kumrudishia Mungu shukrani. Tunaona kitabu cha neno kinasema wale tisa wako wapi? Mimi nikaelewa kwamba sio watu wengi wanaomshukurugi Mungu, kwa sababu walikuwa 10, aliyerudi kwa Yesu ni mmoja. Ni asilimia ngapi? Dr. Msomi. Mmoja ni asilimia ngapi? Asilimia 1. Katika 10 ni asilimia 1. Ngoja tumrudie mtu wa mahesabu. Asilimia ngapi? Basi jamani, twendeni basi, twende hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Tuseme ni asilimia kidogo. Asilimia nini? Asilimia kidogo. Hii yani kapata kuelewa watu ambao huwa wanamshukuru Mungu ni asilimia kidogo. Walikuwa 10, akarudi mmoja. Akarudi mmoja. Hawakuponywa wote. Halafu mbaya zaidi, aliyerudi kutoa shukurani ni mgeni. Unaona hiyo? Maana yake watu wengi wa Mungu hawana mioyo ya shukurani. Nazungumza taratibu Ndio. Lakini wale wengine wa mataifa wengine wanakuwa na, ukimpa kitu anakuambia asante, asante, asante. Lakini yani shukurani hapa kwa aliyetumika, msikiliza. Kama ni mtu ametumika lazima umwambie nini? Asante. Unaona? Anasema tu ni Mungu tu ndo kama ni Mungu amenipa, amekupa Mungu tu, si ametumia mtu jamani. Kwani usimwambie na yeye mwenyewe asante? Lakini hata Mungu mwenyewe sio kama anamshukuru. Tena tu basi yani basi tu yani amepata. Amepata. Bwana Yesu asifiwe. Yule alikuwa ni Msamaria. Wale kwanza, ngoja nikweze, walikuwa ni wakoma. Walikuwa wakoma wangapi? 10. Tunajua wakoma, ugonjwa wa ukoma usiombe ukupate. Bwana asifiwe. Wakoma walikuwa wanatengwa, na ndio maana walitembea wenyewe wenyewe, walitengwa. Hata hapa ukoma unaanzaanza, kulikuwa na vijiji vya wakoma Keo, kulikuwa na vijiji vya wakoma. Homboro pale kuna eneo wanakaa wakoma. Bwana asifiwe. Ukoma ni ugonjwa mbaya, ukikupata unatengwa, maana unaambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale walitengwa, ndio maana walitembea wenyewe. Na katika wale wakoma kulikuwa na Msamaria. Walipomwona Yesu akasema, hii ni fursa. Bwana mkubwa, tunajua hatuwezi kukusogelea, lakini uturehemu Bwana mkubwa, tuko huko kwa mbali. Nataka nikutangazie ya kwamba Yesu hana umbali. Sema amina. Yesu hana umbali. Wakoma walikuwa mbali, halafu Yesu anasikia hata watu wanaoita kwa mbali, wakasema uturehemu Bwana mkubwa, hapa sisi ni wakoma, tunateseka na ukoma, hali yetu ni mbaya, tumetengwa na jamii, hatuwezi kucheka na mtu na mabutu yao, turehemu. Alafu Yesu Bwana, punga mkono wako. Yaani Bwana Yesu mimi nampenda. Nampenda Yesu. Je, wewe unampenda Yesu? Yaani Yesu ana mambo. Yaani hapa alisikia sauti za wakoma. Mwambie jirani, kusema jirani, hata kama wewe ni mkoma, Yesu anasikia. Ndio maana anaitwa Mungu wa rehema. Anaitwa Mungu wa nini? Na anaitwa Mungu wa rehema. Anawasikiliza mpaka wakoma waliotengwa. Wewe muite tu Yesu atakusikia. Yeye anayesikia wakoma hataacha kukusikia wewe.
Aha. Mwite Yesu. Hujamwita bado. Ndio maana akasema bado hamjaomba. Ombeni nanyi mtapewa, ili furaha yenu iwe kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna bidii sana ya kuomba, lakini tukishapewa hatuendi kushukuru. Muulize jirani, sema jirani, wewe umetendewa mambo mangapi? Muulize vizuri hapa mchungaji Enoch, muulize mke wako, umetendewa mambo mangapi? Umeshawahi kushukuru? Wanasema imetokea tokea tu. Ndio wale alirudi mmoja tu, 10 wote wakafanya nini? Wakaingia mitini. Sema punga mkono wako. Hapa tunahubiria zaidi wachungaji. Bwana asifiwe sana. Na wazee wa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema Bwana mkubwa turehemu. Mimi nataka nikutie moyo. Mwite Yesu. Kama aliwasikia wakoma, hata aje kukusikia wewe. Bado hujamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Yesu akamwambia hivi, wako mbali kweli. Mimi nilikuwa nawaza nikasema hivi walikuwa wapi? Kule barabarani nini? Kia Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa turehemu. Bwana mkubwa, Bwana mkubwa turehemu. Bwana mkubwa akasemaje? Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ingekuwa ni wewe. Hapo mchungaji anakuambia kitu kidogo tunakasirika. Kidogo tunaambiwa unakasirika. Hasa bwana mkubwa kule, bwana mkubwa turehemu, sisi ni wakoma. Angesema pokeeni uponyaji, akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Alafu akaendelea na nini? Na safari yake. Punga mkono wako. Wewe unaweza ukaona ni jambo jepesi sana. Wewe kweli imani ungekuwa nayo? Yaani kitendo cha kwenda kujionyesha kwa makuhani, makuhani wale ndio wanapewa certificate kwamba huyu mtu amepona. Halafu arudishwe kundini, hana ukoma tena. Halafu unaambiwa nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Punga mkono wako. Haleluya. Haleluya. Nikawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Mwambie jasema jirani, ina maana wewe wanakushinda hata wakoma. Hata wakoma wanakushinda wewe. Wala Biblia mimi sijui. Walimuuliza Yesu tukajionyesha kwa makuhani, bado sisi tuna ukoma wetu. Si wakaongoza moja kwa moja kwenda kwa makuhani. Hey, walisikia neno. Neno la Yesu Kristo. Mara ngapi hapa unasikia neno na hata hauchukui hatua ya neno? Mwambie sema jirani, hebu acha hiyo. Mimi siko tayari wakoma wanishinde. Unajua imani ni kuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi na tafsiri naipenda. Imani ni tendo la utiifu la kuitikia kile Mungu amesema. Unaona? Pale kulikuwa na swala la kusikia. Halafu kulikuwa na swala la kufanya nini? La kutii. Unaona hiyo? Malaika anasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kumbe mtu mmoja hana time na sisi. Ngoja tuende zetu bana. Mara ngapi mnafanya hivyo? Unakuwa umeshapoteza nini? Tunapoteza muujiza. Wewe sikia neno, lipokee neno, litii neno, utapokea muujiza. Mimi hao niliwaambia hao siku moja nikamwambia wenyewe, msiseme mna imani, bado hakuna imani hapa. Hakuna imani inayokuwa mikono mitupu. Ukiwa na imani lazima utapokea. Kama hujapokea bado hujawa na imani. Ndio. Punga mkono. Punga mkono. Yaani hata ukiamini mstari mmoja wa Biblia ambao Yesu alisema, Yesu sikilizeni jamani. Yesu mwenyewe alisema chukueni mabalasi haya ya kutawazia, wekeni maji. Alafu pelekeni kwa mkuu wa nini? Mkuu wa meza, si ndio eh? Wewe Bwana Yesu, kwanza mabalasi yenyewe machafu machafu ya kunawia kule kwenye nani? Hatuweke maji kwa nini nani? Ndo divai hii Bwana Yesu. Unaona? Wangekuwa watu wa sasa hivi wabishi, wasingechukua hatua. Unaona hiyo? Punga mkono wako. Wale wakoma walikuwa na imani. Jamani, huko sijawasahau. Haleluya. Tumefika wapi wapendwa? Tumefika au ndo nimewaamsheni? Huku tusikae. Asante Yesu. Basi kaeni mko macho. Haleluya. Sema imani. Wale wakoma walikuwa na imani, walisikia sauti ya Yesu, wakatii lile neno, wakaamua kwenda kwa nani? Kwa makuhani kujionyesha. Wakati twende Bwana Yesu ameshasema. Yule jamaa akacheka, hamna ukoma, hamna, hamna, hamna. Ametenda. Sina ukoma. Asema nyani, nendeni kwanza Bwana, mimi narudi kwa yule Bwana wa neno, naenda kumshukuru kwanza, ametenda, ukoma umeondoka, mimi nimepona. Jamani, jamani, nimepona. Nilikuwa mkoma, nilikuwa Msamaria nisiyefaa, ninayeabudu miungu, lakini Yesu amenirehemu, nimepona. Hivi wewe Bwana amekutendea, unawezaje kunyamaza kimya? Ni kutokuwa na moyo wa shukrani. Bwana asifiwe. Yaani hapa tungepokea watu kila siku wanakuja wanarukaruka, wanaingia hapo getini, wanarudi, wanakuja kuanguka kwenye madhabahu ya chemchemi za uzima. Bwana ametenda. Biblia inasema alikuwa anamtukuza Mungu, akarudi kwa Yesu. Alipofika pale kwa Yesu, alipofika pale kwa Yesu akaanguka na kusujudu kwamba mimi nimepona. Mpe Mungu utukufu. Mrudishie Mungu utukufu. Mambo mangapi Bwana ameyafanya kwenye maisha yako? Hata kushuhudia tu. Maana tumefundishwa ya kwamba Bwana, moja ya mambo ya kumshukuru Mungu ni kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Unasema mimi sina sadaka, lakini hata kutoa ushuhuda kwamba jamani Yesu ametenda. Haleluya. Punga mkono yako, mrudishie Mungu utukufu. Mrudishie Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Kanisa, tumrudishie Mungu utukufu. Basi hata mrudishie Mungu utukufu kwamba amekuokoa, kwamba amekuponya. Mrudishie Mungu tu. Ndio unakuja kushuhudia sasa hivi. Ha? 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 Kafanyaje? Mtoto akafaulu kwenda bandarini. Mwambie Yesu nisamehe, sikuja kutoa ushuhuda na kukushukuru. Mambo mangapi Mungu anayafanya tunanyamaza kimya. Na ndio maana Yesu akaonyesha pale asilimia. Bwana Yesu amekusamehe mama. Mtoto wake kafaulu, kaenda kapata kazi bandarini. Bandarini mahali padogo jamani. Kakaa pale na ushuhuda. Mimi nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu, mbona andiko hili tunalihubiri sana redioni? Mbona tumelihubiri mara nyingi? Kwa nini unataka nikaliseme? Kawaambie wanirudishie utukufu. Warudishe utukufu. Kama angekuwa sio Mungu, hicho ulichopata usingepata wewe. Kama isingekuwa Mungu, usingefanikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mrudishie Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mrudishie Mungu utukufu, mshukuru Mungu. Unaona? Akasema wale wengine wamekwenda wapi? Wale wamekwenda wapi? Hawakuponywa 10? Mbona amerudi mmoja? Wenye wale bana wanapenda tu kusema sema kila wakati, wanasema pale madhabahuni, Mungu amenitendea, Mungu amekutendea. Wasikiliza. Huyo Mungu wa vijana wanasema Mungu sio uncle. Uncle ndo nani? Mjomba. Bwana akikutendea njoo mpe utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo wewe unataka kusema hicho kitu umekifanya kwa nguvu zako na kwamba ni kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hatumpi Mungu utukufu? Unasema mimi sina cha kutoa kwa Mungu. Maana kumshukuru Mungu ni pamoja na kutoa sadaka. Sababu mchungaji ametufundisha. Walikwenda kumuona Yesu wakibeba nini, manemane, wakibeba uvumba, wakibeba na dhahabu, si ndio jamani? Hivi wewe kweli huna kitu cha kumwambia Mungu asante? Ha? Huna. Sasa kwa nini kumwambia Mungu asante? Ngoja, ngoja, subiri. Ha? Unajua neno la Mungu ni raha. Wapendwa, Mungu anataka tumrudishie utukufu. Na kwenye swala la shukrani hakuna nini wanaita nini? Hakuna msamaha. Kuna msamaha wa kodi eh? Kuna msamaha wa nini? Lakini kwenye swala la shukrani hakuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Eti mimi wananiona hivi, mimi sina chochote. Nisilete hata gauni lako, punga mkono wako hapa. Kama huna kitu, vua gauni, lete kwa Bwana sadaka ya shukrani. Kama huna kitu, maana yake hautakiwi hata kuvaa wewe. Kuna watu wanajihurumia sana hapa. Kama wewe Paulo, umekuja na sadaka ya shukrani wewe. Umayo. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudishie Mungu tukufu. Wewe usiseme mimi eti sina kitu. Huna kitu kweli cha kumwambia Mungu asante. Hata unapokuambia inua mikono yako umwambie Mungu maneno ya asante, bado moyo ni mzito. Sasa leo swali linakuja, wewe. Wewe ni uko kwenye kundi la Msamaria au uko kwenye kundi la wale tisa? Mbona sijakwambia usimame? Haleluya! Haleluya! Kusiseme sina. Sante mchungaji kutupa mara moja kwa mwezi tukumbusha. Hii inatukumbusha kwamba tunatakiwa kumshukuru Mungu. Tunakuja hapa na sifa. Tunakuja hapa na maneno ya shukrani. Lakini shukrani haijakamilika kama hakuna sadaka. Si ndio jamani? Mimi sina, kumbe una wewe huna kweli. Kwani kule nyumbani hata kuku huna wewe? Hebu hata kuku huna. Kuku huna, muulize nani hata kuku huna. Mwambie hata kuku huna. Eh? Ana hata kuku amesema hana. Mwambie hata gauni, kiatu, chochote kile beba. Hata kama ndoo ya kunywea maji, njoo mtolee Mungu sadaka ya shukrani. Unajua tunabakia tulivyo kwa sababu hatuna mioyo ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwingine, je, mchungaji, mimi sadaka ya shukrani hii 200 leo ndo napeleka kanisani, ndo sadaka yangu ya shukrani. Wewe unaleta kanisani shilingi 200 sadaka ya shukrani, punga mkono wako kule. Kule kwanza najua kuna wengine hawajaja na sadaka za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anachukua alafu kwamba hapa kuna watu wanajifanya wanalala, asante Yesu. Hao ndio wanaolala ndio hawana mioyo ya shukrani. Alafu nyinyi msikae. Siletee mchezo mimi. Mimi nahubiri namna hii afu nyinyi mnalala. Hakuna kukaa. Uone aleta sadaka ya shukrani 200. Bwana asifiwe sana. Unatoa hapa 200 mchepo. Alafu ukifika zako pale unanunua kilo yako moja ya nyama. We, si nimesema msikae nyie. Hebu simameni hapa. Simama. Yule anayelala mwambie usinalala unatuponza.
Yaani siku ile mpaka mtumishi wa Mungu aliwapa watu maji wanywe. Yaani mtumishi wa Mungu alikuwa anatoa madini, alafu watu wanalala. Hao ndio wenye mioyo isiyo ya shukrani. Kwa sababu moyo, mtu kama hana moyo wa shukrani ana moyo wa nini? Wa jiwe. Na hapo mchungaji nimependa ile anasema wale ambao hawajagi ibada ya kanisani wale ni waumini. Ibada za katikati, wasiokuja ibada za katikati wale ni waumini. Lakini wanafunzi wa Yesu wanakuja ibada za mafundisho. Nikaipenda hii. Wakija na wahesabu 1 2 3 4 5, hao ndio wanafunzi wa Yesu, wale wengine ni waumini. Funga mkono wako. Kwa hiyo muulize jirani, sema jirani, wewe ni muumini au mwanafunzi wa Yesu? Anasemaje? Mwambie hainajulikana tu, mbona wanafunzi wa Yesu wanajulikana? Kwani nahitaji hapo kuambizana kama mimi ni mwanafunzi au mimi sio mwanafunzi? Wanafunzi wa Yesu tupo, notes zote tunazo. Tunaandika na nini? Halafu tunafanyia kazi. Unaona hiyo? Mimi mwenyewe mpaka mwaka kesho ndo nitapewa tena kuhubiri. Kwa hiyo hata haina shida, endeleeni kusimama tu. Endeleeni tu kusimama. Haleluya. Mpe Mungu utukufu. Na kuna maandiko machache kwenye kitabu cha Ufunuo nataka kuyasoma, alafu tunamaliza. Hamna kukaa hapa. Mnalala hapa. Mimi siwapi maji, mimi mnasimama. Haleluya. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Nataka kumaliza kwa kusema shukrani. Shukrani haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani ni tendo la kudumu. Kila siku, kila saa lazima tumshukuru Mungu. Shukrani haina mwisho. Moyo wa shukrani kila wakati, mtu mwenye moyo wa shukrani utamuona. Oh, namwambia asante Yesu. Asante Yesu. Nikasema hivi, ngoja nikasoma, nikarudi kwenye kitabu cha Ufunuo. Utasoma sura ya kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Mimi nitasoma mistari michache alafu namaliza. Anasema, na hao wenye uhai wa 4 kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na pande zote. Ni Ufunuo 4:8. Na hao wenye uhai wa 4 kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kama Biblia yako, pigia mstari. Hawapumziki mchana wala nini? Hawapumziki mchana wala nini? Wanasemaje? Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu Mwenyezi aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Hebu kaeni basi, mwambieni huyu analala kwamba yeye Bwana utatuponza Bwana, sisi tunataka tukae, kaeni. Akilala tu namfuatilia hata kama nasoma huko. Tunakuja kuwasimamisha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima, sema na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na kumsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana Mungu wetu, umestahili Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu, heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vitu vyote navyo vilifanya nini? Kwa hiyo wao wali usiku na mchana wanafanya shukurani. Nikaona nikasema, jamani, hivi sisi mbona tunakuwa na dakika chache tu za shukurani alafu tunachoka? Wenzetu Biblia inasema usiku na nini? Usiku na mchana wanatoa shukrani kwa Mungu. Usiku na mchana. Maana yake inaonyesha kwamba shukrani ni tendo la kudumu, halitakoma. Hata tutakapoenda kule mbinguni tutakuwa tunamshukuru Mungu. Haleluya. Na yaani wakati wote wako mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Maana Mungu naambia ni mzuri.
Hivi mtakatifu, anabadilika hivi mtakatifu. Yaani ukimwona hivyo anasema mtakatifu, wakifanya hivyo anaanguka anasema ni mtakatifu. Sasa unafanyaje? Mimi nikisema mtakatifu ninamwona Mungu anayeponya, sema amina. Nikisema mtakatifu ninamwona Mungu anayetenda miujiza, sema amina. Nikisema mtakatifu ninamwona Mungu anayeinua, ninamwona Mungu anayebariki, ninaona Mungu anayefanya mambo makubwa ya ajabu mno. Ninamwona Mungu katika utendaji kazi wake. Naye kapona huyo mtakatifu, naye pepo amemtoka huyo, Mungu ni mtakatifu. Naye huyo kapokea muujiza, huyo Mungu ni mtakatifu. Na uona ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku na mchana wanatoa shukrani kwa Mungu, wale wenye uhai wa nne. Ningekuwa na muda hapa nilikuwa naelezea vitu vyote hivyo, lakini nataka nikwambie shukrani ni ya kudumu. Unapoyaona matendo makuu ya Mungu unasema mtakatifu, unasema mtakatifu, unasema mtakatifu. Unaona? Haleluya. Pale nyumbani tuna binti yetu sasa hivi, akimwona baba mahali popote pale, shikamoo baba, marahaba, hujambo, umeamkaje? Mimi mzima. Ndo anasimama. Hata akikuona kwenye maji, shikamoo, marahaba. Mungu je? Mungu je? Mungu je? Mungu je? Mungu je? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hata dakika mbili tunakuja hapa kanisani tunasema inua mikono mwambie Mungu ni mtakatifu, tunashika hivi. Bwana asifiwe. Kuna basi inama hata hivi. Mwambie jirani, unamjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Namalizia Ufunuo hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 17. Mchungaji, ukiwa unainuka sasa hapa unakuja kunipokea kwa sababu nitaendelea. 11 mstari wa 17. Anasema mstari wa 17, na wale wazee 24 na wenye uhai wa nne waketio mbele ya Mungu katika viti vyao vya enzi wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana. Mchungaji, ndio nina mambo mengi sana ya kusema hapa, naomba nisiendelee. Kwa hiyo wewe toka ya hapo unaendelea.